Cha Mathayo 24:12. Mathayo 24:12.
Inasema
Naam.
Mathayo,
24:12.
na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa.
Naam.
Naam.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka. Naam.
Niendelee.
Yatosha. Fungu letu kuu 29:9 Isaya.
29:9 inasema, ngojeni mustaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Naam. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Mwanzo kuna anasa hapo na kuna vipofu. Tuendelee.
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Wamelewa wala si kwa nini?
si kwa mvinyo.
Safi.
Wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo,
Wamewayawaya wala si kwa sababu ya nini?
ya kileo.
Haya, tuendelee chini 10.
Kwa maana Bwana
Amewamwagia nini?
amewamwagieni roho ya usingizi,
Ndio kidogo kidogo hapo msomaji. Hapo kuna hewa ya usingizi, si ni kweli?
Ndio.
Huo ni usingizi mgani?
Wa kiroho.
Huo ni usingizi wa kiroho. Sije ukaona mtu amelala mkasema jamani amemwagiwa usingizi. La. Usingizi unaongea hapo hivyo ni usingizi wa kiroho. Tuendelee.
yaani,
Yaani
samahani, nitarudia.
naam.
Kwa maana Bwana amemwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yenu,
Roho ya usingizi, Amefumba macho yenu kidogo. Hapo kufumba macho kuna maanisha nini? Bwana amewafumba macho kuna maanisha nini? Ina maana chenye ulikuwa unajua hata hutakijua. Ule ukweli ulikuwa unaujua utakutoka.
Kosa ufahamu.
Yaani unakosa ufahamu kwa kifupi. Kama ulikuwa unajua ni hivi ni hivi na hivi na hivi, nasema a leo ni hivi na hivi na hivi, yaani umemwagiwa usingizi. Na kumwagiwa usingizi mimi huwa nasema hivi. Hapo utamwagiwa usingizi wewe mwenyewe ukitaka. Huo ni usingizi utamwagiwa. Mungu hawezi kumwagia usingizi kama hutaki, utamwagiwa usingizi kama unataka kumwagiwa usingizi. Yaani inamaanisha hivi, kama huwezi shika hii utamwagiwa usingizi. Haya, tuendelee msomaji.
yaani manabii.
Yaani manabii,
Amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji.
twende waonaji, wahubiri kwa kifupi. Siku hizi mahubiri yenye yanahubiriwa ni mahubiri yasio, ni mengi tu, nitayaguzia. Tuendelee.
Mstari wa 11, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Twende. Naam, maneno kama chuo kilicho.
tiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Haya, tuendelee. Twende. Simamia hapo kidogo. Kuna ndume mmoja ilijaribu kufunza Ufunuo, ilipigwa kichwa chini, miguu juu. Mwingine alijaribu kufunza Danieli, yeye alipigwa kichwa chini kwa matope, miguu juu. Mmoja ni huyu mwenye ameshikwa, huyu mwenye unaona news zinaendelea.
Mackenzie.
Na kuna mwingine anajiita Reverend Moses, alijaribu kufunza kitabu cha Danieli. Huyo ndiye alianguka kichwa chini kwa matope, miguu juu. Maana chenye alifunza hakuna X. Twende Ufunuo 17:5. Ufunuo 17:5.
Ufunuo 17:5 inasema hivi, na katika kipaji cha uso wake
Twende. Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
kwanza jina ni la
la siri,
La siri.
Haya, tuendelee.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, mama wa nini?
Mama wa makahaba.
Makahaba.
Makahaba ni kina nani?
Kanisa.
Eh?
Wala wasio na bwana mmoja.
Hebu mtu anisomee Isaya 4:1. Alafu ndo tumalize hilo fungu. Isaya 4:1.
Siku hiyo wanawake
Na siku hiyo
Isaia 1 inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, Mmoja, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako lako.
safi. Siku hiyo wanawake saba, mtu mme, Wakisemaje? Tutakula chakula chetu safi. Tuitwe tu kwa jina la nani? Hao ni kina nani?
Wanawake makanisa.
Hayo ni makanisa yanasubiriwa hapo hivyo, na ndiyo ya Ufunuo ameyapiga chacha. Tuendelee. Ufunuo 17:5 hapo hivyo. Kuna kitu nataka kuunganisha hapo hivyo.
Ninaanza tena.
Ni safi tu, haina wasiwasi.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ehe. Babeli mkuu. Leo tunaangalia kitu mvinyo na machukizo. Mvinyo na nini?
Na machukizo.
Machukizo.
Haya, tuendelee.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Twende.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Safi.
Na yule malaika akaniambia, asante.
Yatosha msomaji. Hapa hivi nimesema tunaangalia machukizo na nini? Na mvinyo.
Na mvinyo.
Wacha nianze na mvinyo ndio nimalizie machukizo. Machukizo ndio mahali ambapo nitakita mizizi zaidi.
Mm.
Maana ni kitu ambacho sasa hivi kinaendelea mpaka mashule yanafungwa.
Mm.
Lakini yanafungwa kwa mlango wa nyuma, hayafungwi direct. Yanafungwa tu, tunaonyesha wanafungwa, lakini hayajafungwa. Maana mwenye sponsor ndio mwenye nini? Ndio mwenye machukizo. Maana hiyo tume ilisema na imesema, si mwingine ni Pope Francis. Unajua mimi niliwahi waambia hivi, kama vile niko mimi sijuangi kuogopa kutaja dhambi. Hivyo ndio niko. Mimi ni mjumbe tu. Na next Sabbath niliwaambia hivi, kama Mungu ataruhusu nilale, ni safi, haina wasiwasi. Yeye atakuwa ameruhusu nilale. Tunaanzia wapi? Mvinyo, sio?
Ndio.
Mvinyo namba 1 ni somo ambalo linaitwa la Trinity. Kuna hiki kitabu hiki, kikweli ndugu yangu amekuja, sijakisoma sana, lakini kuna baadhi nimepitia, kiukweli kimenifurahisha mimi mwenyewe. Ni kitamu kweli, kinaitwa The Living Voice of the Lord Witness, Direct Question from the Pioneer of the Seventh Day Adventist. Sijui kama mnakijua. Wangapi wanakijua? Mimi nimekipitia pitia tu nikiwa tu pale. Nimepatana na vitu ndani viwili vitatu za muhimu sana. Namba 1, fundisho la Trinity ni fundisho ambalo limeshika kila kanisa. Nimesemaje? Kila kanisa.
Kanisa.
Kwa lugha rahisi, vile nimesoma hiki kitabu nimeona kuwa kinaonyesha kuwa kama unakubaliana na Trinity, wewe ni mtu wa Jumapili. Huu ni kweli. Lakini kabla tujakisoma, wacha tusome Pambano Kuu. Pambano Kuu, ukurasa wa 486. 486. Sio, tuanze na mvinyo. 486, nani atasoma? 486, hapo mahali penye nimemark ni moja ya hila. Ni moja ila ya shetani.
Ni moja
Ni moja ya hila za shetani kuchanganya uongo na ukweli kiasi ili
Polepole msomaji, ni moja ya hila ya shetani kuchanganya kweli na nini?
ukweli na kiasi.
Ukweli na kiasi. Na niliwahi waambia hivi, hakuna siku shetani atakuja na uongo kamili. Hiyo tusidanganyane. Haizi kuja na uongo kutoka juu mpaka chini. Lazima atakupea ukweli na uongo.
Na uongo.
Na mbaya zaidi chenye tunakunyonga ni uongo, hatukunyongi ukweli. Tunakunyonga uongo. Haya, tuendelee.
Ukweli kiasi ili kupatia ukubalifu.
Ehe.
Viongozi wa vuguvugu la Jumapili
Viongozi wa vuguvugu la Jumapili, twende.
wanaweza kutetea matengenezo ambayo watu wanayahitaji kwa kanuni ambazo zinapatana na Biblia.
Ehe. Safi. Eti kwa kanuni ambazo zinapatikana na nini?
Na Biblia.
Aha, tuendelee.
Lakini wakati katika hizo kanuni
Wakati katika hizo kanuni
kuna maagizo ambayo ni kinyume na sheria ya Mungu.
kuna maagizo ambayo ni kinyume na sheria za nini?
Ya Mungu.
Ehe, moja.
Watumishi wa Mungu hawawezi kuungana nao.
Watumishi wa Mungu hawezi kufanya nini?
Kuungana nao.
Kwa lugha rahisi, kanuni ambazo zinaongelewa ni hizi zenye ziko hapa hivi. Hizi ndio doctrines za wanadamu.
Hizo ndio doctrines za wanadamu. Ehe, tuendelee.
Hakuna chochote kinachoweza kuwapatia uhalali wa kuweka kando amri za Mungu kwa kanuni za wanadamu.
Ehe, twende. Safi.
Kupitia makosa makubwa
Kupitia makosa makubwa au
mawili, kutokufa kwa roho
kutokufa kwa roho na nini?
na utakatifu wa Jumapili, Shetani atawaleta watu chini ya udanganyifu
Ehe, tuendelee. Shetani atawaleta watu chini ya nini?
wake.
Ehe, tuendelee.
Wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu.
Umizimu ambayo ni spiritualism, hali ya wafu, tutaifunza baadaye. Tusimamie hapo hivyo. Hapo kwa roho nabii inatuambia kuwa shetani kazi yake ila ni kudanganya. Najua shetani siku zote ana kweli, lakini ila akija lazima atatumia kweli na uongo ndipo akupate. Na kijua kawe ni mtu ambaye umesoma Biblia. Najua shetani ni mtaalamu sana wa kunukuu Biblia, mnajua hivyo? Shetani ni mtaalamu wa kunukuu Biblia. Na vile atainukuu, atanukuu kipengele, anafika mahali anakikata, anakwambia jamani, si unaona inasema hivi. So inafaa tufanye nini? Lakini ukiendelea kwenda chini inafafanua zaidi nini? Inafafanua hiyo aya. Hiyo ndio kawaida ya shetani. Mfano mzuri tu, tuchukulie ndugu zetu Waislamu. Si unaona vile wanakuanga wanapiga cut. Ananukuu alafu anapiga cut. Kama kuna Mkristo ambaye hajasoma Biblia vya kutosha atasema ai, na ni kweli, na ni Biblia yetu imesema namna gani? Imesema hivyo. Lakini kufuatilia na kwa ukweli kabisa ni kuwa amenukuu kwanza, ameweka maelezo yake. Pili, hajanukuu fungu vizuri. Mimi nawafuatilianga, mimi ni wataalamu sana. Hao ndume ni wataalamu kwa kunukuu. Na akinukuu tu hivi utabambika. Kwanza vile anaiweka kachumbari, vile Mr. Ndacha husema, vile anaiweka kachumbari. Na mwalimu wa Kikristo akisimama utasema a, ile ndume ya Kiislamu ina haki, huyu anajaribu kutetea chenye hakuna. Sababu wao ni wataalamu wa kutetea uongo. Tuendelee. Nimesema tunagusia somo kwanza, tunagusia mvinyo, sio?
Ndio.
Alafu tunarudi machukizo. Naomba ndugu yangu somee hii hapa hivi. Hii ni ya Kizungu. Kuna mahali ndume zimejificha. Kuna mahali ndume zimejificha. Godhead. Hapo ndio ndume zimejificha. Godhead. Hapo kwa Godhead. Nenda tu straight kwa point.
Godhead 3 in 1 in 1 and 1 in 3
Godhead 3 in. Mr. Dan. Mr. Dan, tayarisha kitabu cha Katekisimu maswali na majibu. Kurasa wa 16 na 17 pia. Twende.
is bad enough.
Is.
Is bad enough.
Rudia vizuri na useme kwa sauti.
Godhead 3 in 1, 1 and 1 in 3 is bad enough.
Godhead 3 in. Haya basi tusomee ndugu yangu hiyo kitabu cha Katekisimu hapo kwanza. Tuwaone hawa watu namna gani.
Katekisimu ya maswali na majibu inatoka oh.
Mpe akasome pale. Mpe akasome pale. Kwanza katika kurasa wa 16.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Safi.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Twende.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Safi. Twende. Twende.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Haya, twende hapo kipengele cha 21.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini? Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Eti Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Hebu nisomee kitabu ni cha Waebrania 6:13. Waebrania 6:13. Nafsi tatu. Ndio fundisho ambalo limeingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hilo fundisho lilianza mwaka wa 325 AD. Kikao cha Nicaea. Ndio walikaa chini sasa wanaanza kupanga Mungu viapo. Tuseme Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni nini? Ni Mungu. Hao wote ni Mungu lakini ni mmoja.
Ni moja. 1 plus 1 plus 1 equals to 1 equals to 1.
One.
Ndugu yangu, hata kama hujaenda shule, hiyo haiwezi ingia akilini. Hiyo tusidanganyane. Hiyo tunaita kitu, hiyo tunaita Mungu wa ecumenical. Ecumenical God. Kwa lugha rahisi Baal God. Hatunanga shortcut. Huyo ni Mungu ambaye, yani kwa lugha rahisi ni Mungu ambaye ni Mungu asiyejulikana. Haya, tusome hapo Waibrania 6:13. Wamesema na nafsi tatu. Tuulize Biblia tujibu.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
Kwa maana kidogo. Kwa maana Mungu wali ama Mungu ali.
Mungu
Ali.
Unajua lazima tufuate Kiswahili. Mungu wali ama Mungu ali.
Ali.
Ehe.
alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye
Ehe. Kwa sababu wali ama ali.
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 Unajua nimwambia tuzingatie Kiswahili tunaposoma Biblia. Ni kizuri sana ukikifuata. Usipokifuatilia utachemka. Lugha ni nzuri sana ukifuatilia. Usipofuatilia ukisoma tu kikurupuka utachemka. Haya, malizia.
Nitarudia.
Safi.
Kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye
Ana mkubwa kuliko yeye.
mwenyewe,
Kidogo simamia hapo. Trinity inasema wote wametoka mahali pamoja.
Moja.
Mungu ametoka hapa, Mungu Baba, Mungu Mwana ametoka hapa, na Mungu Roho ametoka wapi? Ametoka hapa hivi. They are one, lakini they have start from
Point.
one point. Hiyo ndio Trinity. Ehe, malizia.
Wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake,
Ehe. Aliapa kwa nafsi zake, kwa nafsi zetu, ama kwa nafsi yake?
kwa nafsi yake,
Yake.
Nisije nikawachanganya ndugu zangu. Aliapa kwa nafsi zake, kwa nafsi zetu, ama kwa nafsi yake?
kwa nafsi yake.
Nafsi yake.
Unajua ukisikia zake ina maana ni
Wengi.
wengi. Nafsi zetu ina maana ni
Wengi.
Wengi.
wengi pia. Hilo pia tuliweka akilini. Na wakati nilisoma hicho kitabu, hebu fungua ukurasa 44. Hicho kitabu cha nini? Hicho kingine hicho.
Living
Ukurasa wa 44. Yeah. 44 hapo. Kuna laini ziko hapo chini zimeandaliniwa vizuri sana. Roho wa Mungu ana namna gani? Hapo tu hapo. Tunaona tu mahali penye imekuwa nini?
Hapa kwa not an individual person, as you look upon persons.
Yeah. Hapo kidogo. Naomba nikuonyeshe. Twende kwa haraka. Kwa ufupi mimi imenifurahisha. Angels. Yeah, kwa angels. Hapo kuna kitu tulifunza kwa crusade na nimekiona hapo hivyo. Nimekisoma, nimefurahia. Maana chenye nilifunzwa nimerudi kujionea. Angels.
Angels, but the angels are not the spirit.
Ehe. Ehe.
That spirit is placed upon God's servant, his human messenger, messengers.
Ehe. Is humans? Yaani Roho wa Mungu anabebwa na nini?
Roho wa Mungu na malaika.
Roho wa Mungu anabebwa na malaika, lakini malaika si nani? Si Roho wa Mungu.
Sio roho.
Roho wa Mungu anabebwa na, lakini malaika si roho wa nani?
Na malaika. Si roho wa Mungu.
Haya, tuendelee.
But the human messengers are not the spirit.
But the human messenger is not what?
The spirit.
Arrow the spirit.
Sasa kama mimi mwenye ninanena hapa hivi, si Roho wa Mungu ananitumia?
Ndio.
Lakini mimi ni Roho wa Mungu.
Hapana.
Lakini Roho wa Mungu anafanya nini?
Anakutumia.
Na ni kazi ya nani kuleta Roho wa Mungu? Ni kazi ya malaika, wananyunyuzia watu. Wacha nitumie jina kunyunyuzia watu, sijui ndio nieleweke. Am I right?
Correct.
Hiyo ndio kazi ya malaika. Haya, tuendelee.
They are possessed by the Spirit and used by the Spirit and have within them the power of the Spirit.
Ehe. Ehe. Twende.
But they are not the Spirit.
But they are not there.
The spirit.
Spirit.
Mimi hapo nimekikubali na mimi sikatani nacho. Nimekikubali kabisa, sijakikataa. Hapo nimekubaliana nacho kabisa. Maana nimejaribu kukichambua chambua chambua chambua, naona kidogo kinaongelea Trinity. Ilikuwa nifunze somo lingine, lakini nikasema hapana, lazima nitalipitia.
Tumalizie na hiki kitabu Katekisimu. Nikupe. Haya, soma kitabu kwanza.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hii Utatu Mtakatifu katika mafundisho ya imani,
Naomba uambie page. Maybe kuna mwenye ako nacho mwenye angetamani kujua page.
Page 87, 87. Hii ilikuwa ni kazi ya mitaguso ya zamani, mitaguso ya zamani, ikisaidiwa na utafiti wa mababa wa kanisa,
Ilikuwa ni kazi ya Haya, tuendelee. Eti ikisaidiwa na utafiti wa ina maana Trinity ni fundisho ambalo limefanywa nini?
mababa wa kanisa,
Imefanyiwa utafiti.
Yaani fundisho ambalo limefanywa utafiti. Kwa lugha rahisi ni kitu ambacho kimeundwa. Tutaona hapo chini. Tuendelee.
na kutegemezwa na jinsi taifa la Mungu lilivyoishi imani.
Eti na
Tegemezwa na jinsi.
yaani ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa lugha rahisi. Kama walifika mbinguni wakaona, wakamesha kidogo, wakasema si nasi tumekuja tuunde ya kwetu. Tuendelee.
Kuhusu uundaji wa
Kuhusu uundaji wa
mafundisho au dogma ya Utatu,
uundaji wa mafundisho ya utatu. Twende.
kanisa lilipaswa kukuza maneno yake
Kanisa lilipaswa kukusa maneno.
yake.
Ina maana hilo ni fundisho la kanisa Katoliki. Na ni ukweli, ukisoma ile Biblia yao pale wanakiri, hawakatai. Hawakatai kabisa. Wanakiri. Haya, fungua ukurasa mwingine.
Naendelea na kusema fumbo la Utatu Mtakatifu sana ndilo fumbo la msingi la imani na la maisha ya Kikristo.
Hilo ni kitu ambacho Dana ametuambia sasa hivi alipotoka katika Bible study. Ni the pillar.
Central pillar.
Ni central Na hiyo central pillar, yani hiyo ndio nguzo ndio imeshikilia.
Imeshikilia
Na kama unaamini utatu, ndugu yangu, narudia, wewe ni mtu wa Jumapili. Wachefa uko wapi? Kama uko nomino, kama uko wapi, unakubaliana na utatu. Kwanza unajua utatu umevunja malaika wa kwanza, na tena umevunja amri namba,
One.
yani imevunja moja moja. Sasa ukitoa kichwa, huyo ni mwanadamu kweli? Huyo si mwanadamu. Yaani imevunja 1 1. Na tena hiyo Trinity, ukikubali Trinity, yule malaika wa nne huwezi msikia, yule malaika wa tatu huwezi msikia. Hiyo tusidanganyane, huwezi. Maana malaika wa tatu anasema aje?
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Safi. Twende. Safi. Ghadhabu ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Sio Mungu Trinity. Ghadhabu ya Mungu. Hiyo ndio shida tunayo. Kibinafsi mimi mwenyewe ni mtafiti. Mimi ni mtafiti tu. Inaonyesha kuwa kanisa la Kisabato wengi wamekubaliana na fundisho la Trinity kwa kufanya nini?
Pesa
Pesa. Wahubiri wengi wamepewa nini? Donge. Ndio waje wahubiri mambo ambayo sio. Wanajua chenye wanahubiri sio, lakini wanafanya nini? Wanakihubiri. Na ndio maana niliwahi waambia hivi, na hili sichoki kuambia. Si makurusedi zote zimewekwa huko nje sawa Sabato ni za ukweli. Hilo sichoki. Na nitawaambia. Hata msabato yote kiamka kama uweke kurusedi pale Mlolongo, mpe kwanza sikio. Sikiza anafunza nini. Ukisikia an error mahali fulani, ndugu yangu wewe jitoe tu, ondoka nenda.
Shetani kazi yake ni moja yake ya kuweka hila ndani. Lazima anakuja kweli na anakuja na uongo. Maana Mungu Trinity ni Mungu ambaye hajulikani kwa kifupi. Ukisoma ni Danieli ngapi? Danieli 11:36. Na kuna mahali ukisoma Matendo ya Mitume, yaani imeandikwa ngome ya Mungu asiyejulikana. Huyo ndio Mungu ambaye anaabudiwa siku hizi. Yaani ndume wanapiga magoti kuomba Mungu asiyejulikana bwana. Ndio maana siku hizi visanga zinakuja tu. Visanga ni vingi sana. Twende kwa machukizo. Naelekea kumalizia, twende kwa machukizo. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 22:5, machukizo. Napata bora bora kuna mali inaingia. Kumbukumbu la Torati 22:5. Chukizo namba 1.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Safi. Mwanamke asivae mavazi yampasayo nini? Twende.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
Wala mwanaume asivae mavazi ya, twende.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Maana kila mtu afanyie mambo hayo ni,
machukizo kwa Bwana Mungu wako.
tunajua wote vazi la mwanaume ni longi. Hiyo tunajua wote. Hakuna asiyejua. Na shetani ni mjanja, amepapasa watu macho. Akasema kuna longi ya kike na kuna longi ya kiume. Hivyo ndio shetani amekuja. Raundi mbaya zaidi, wanavaa mpaka shorts wanawake. Wengine ni wasabato. Na hiyo clip nitaitafuta tu, nitaleta nitawaonyesha. Mwanamke msabato, sijui ni Canada, sijui ni wapi pale. Yuko mimbarani vile niko tu hivi. Mwanzo amevalia rongi, ni msabato. Pili, amesuka nywele. Na ndume zimekaa hapa wapi? Mbele. Alafu anasiambia happy Sabbath. Wewe niambie inaingia kichwa kweli? Happy Sabbath. Wengine sijui ni umoja wana ama ni umoja tu. Kuna kanisa ambayo ilionekana umoja na umoja tu. Ziko ni sijui nilikuwa napata praise and worship, sijaelewa. Hapa mbele kuna mwanaume, kuna msichana amevalia rongi.
Wasichana.
Hizi rongi za siku hizi zenye zinanga adabu. Yaani unakwenda dukani, unaenda unanunua nguo imeraruka. Alafu hapa mbele tena kulikuwa na kijana amevaa short. Na hapa penye nimesimama mimbarani kuna pastor na anawaambia praise God. Praise God. Which God? Ni Mungu mgani huyo? Huyo ni Mungu asiyejulikana. Huyo ni Mungu mimi huwa nasema hana kichwa wala hana miguu. Yaani hajulikani kwa kifupi, unknown God. Yuda 1:7. Nimefafanua tu, nilikuwa napita pita. Yuda 1:7.
Luka 1:7.
Yuda. Jude 1:7. Kitabu cha pili ndio unapata Ufunuo. Unapata Yuda alafu unaenda Ufunuo.
Yuda 1:7.
Safi.
Kama vile Sodoma na Gomora
Kama vile Sodoma na Gomora na
na miji ilivyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hao.
Naomba utumie chombo. Tuendelee.
Narudia. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hao, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili.
Naam. Tuendelee.
Imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Safi. Hiyo tunapata kitu tunaita LGBTQ.
IA
Tena wameongeza sijui I. Sijui I means what.
IA plus. I ni intersex.
Ndio hiyo.
Wameongeza. Si hapo kiji inaenda ikiongezeka. Twende Warumi 1:22 tumalizie pale chini 27. Hiyo ni Sodoma na Gomora ndio imeshika dunia ya leo. Sodoma na Gomora. Mungu mwenye anaabudiwa huko ni Mungu hajulikani. Unknown God. Hana kichwa, hana miguu, sijui ni Mungu mgani huo. Warumi 1:22, wakijinena wenye hekima walipumbazika.
Warumi 1:22 nasema, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Safi. Naam. Twende. Naam. Safi.
Kwa ajili ya haya Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Twende. Mwanzo walifuata uchafu, pili wakavunjiana heshima ya miili yao. Twende.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu Twende.
kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba
Twende. Yaani kwa lugha rahisi walikubaliana na sheria yenye ilitolewa kutoka Roma. Twende.
Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Twende.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu,
Tamaa za aibu. Ehe.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Wanawake walibadili matumizi ya asili
kwa matumizi yasiyo na ya asili.
kwa matumizi yasiyo asili. Hiyo nimelielezea sana, labda nielezee kwa mgeni. Labda nielezee kwa mgeni. Mnajua asilia iko wapi namba moja? Asilia mnaelewa. Kuna watoto lazima tutumie mafumbo. Asilia inaeleweka iko wapi, si ni kweli?
Kweli.
Asilia ya mwisho wa mwezi mnaelewa iko wapi? Iko wapi? Na isiyo asilia. Kwenye bara unaenda kurusha mawe, nadhani umenielewa. Siku hizi ndio inatumika pa kurushia mawe ndio inatumika. Ndio asili ya hiyo fungu. Ehe, tuendelee.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke.
Maana wanaume wakata matumizi ya wakawakiana nini?
Mke Ya asili, wakawakiana tamaa.
Ehe. Ehe.
Wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Wanaume. Ehe. Hatari sana. Hichi ni kitu ambacho kinaendelea katika nchi yetu na ni kitu ambacho kinaendelea katika nchi jirani na baadhi ya nchi nyingi tu. According to my research, sijasema research ya serikali, nimesema my own research. Kama kuna nchi yenye inaongoza katika gayism ni nchi jirani. Ni nchi jirani. Alafu inafuatwa na hii. Kuna clip niko nayo nimerusha kwenye wananifuatia YouTube channel yangu. Iko tu hapo. Hiyo ndio nchi inaongoza kwa gayism. Lakini imeongoza chini, haijulikani. Mpaka shule ni ndume inavalia dress watoto. Wanaume wanavalia nguo za nini? Wanawake. Wanafunzi shuleni, wewe niambie. Mtoto badala ya kusoma anavalishwa nguo ya mwanamke. Na ni kweli anatembea kwa madamu. Kwa wenye mtanifuata lunch, kwa wenye tutakaa nao lunch, hiyo clip nitawaonyesha. Kijana wa mtu, mtoto wa mtu anatembea kama msichana, complete. Mzazi anajua umepeleka mtoto shule, kumbe umepeleka mtoto shule kwenda kuua. Mwalimu sijui alipatikana ama ni kivipi, akiwa amemlawiti mtoto wa darasa. Baba mzazi same same kwa mtoto wa miaka 7. Kitu ambacho kinaendelea kwa nchi jirani. Wakati rais alisimama hakukemea iishe, alisema hivi, fanyeni yenu huko huko, lakini watoto wetu mfanye nini? Mtuachie. Kwa lugha rahisi, chenye mnakifanya nimekubali, lakini wacha watoto wafanye nini? Wakwekue. Hiyo ndio maana. Maana alisema fanyeni yenu huko huko, lakini watoto wetu mfanye nini? Mtuachie. Hicho ndio kitu alitamka.
Vyeo vikubwa vikubwa. Hata hapo Kenya nadhani wako. Kama uko hapo mkono hapo wakose. Si uko hapo? Iweje ikose hapa? Na hiki ndio kitovu. Watakosaje? Labda nigusie swala ambalo mnaona likitembea tembea. Hii swala la Mackenzie sijui nani na Pastor Ezekiel. Hapo najua nitapewa masikio. Hata mwenye alikuwa anasinzia ataamka. Swala la Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie na sijui na DJ what. Na kuna DJ nani huyo? Shetani ashindwe. Kuna DJ wameonekana watu watatu katika hilo shamba ambalo ni ekari 800. Humo ndani ndio watu wanafungiwa. Na inasemekana, sijafanya utafiti. Kuna clip nimeona imerushwa na watu wengi sana. Wakifa wanaambiwa umemaliza mwendo. Wanachokifanya tu wanasijua wanadunga kidole, wanakunywa damu yako. Mimi sijahakikisha namba 1. Nimekwambia ni clip nimeona. Kwa chenye nimeona mimi nasema nimeona. Lakini kwa chenye nimefanya utafiti sure, nasema niko sure. Sasa hivi Ezekiel yako wapi?
Korokoroni.
Ako rumande. Labda niwaambie tu hivi ndugu zangu. Hicho msikiangalie kimwili. Kiangalie kiroho. Soon and soon ni sisi wanakujia. Hiyo ni njia ya kupitia. Hiyo ni njia, yani wanatafuta njia ndio sabato waone, si mnaona serikali inatusaidia. Hata niliona Pastor WCD alisimama akisema wafanye nini hata sisi watuchungu? Yani church and state wanakuja pamoja. Pastor Msabato anasema wacha wachunguze. Yani church and state come together. Come together. Wewe niambie ni nini tuna accept? What are you accepting? Hatuna muda. Hatuna muda wa kuishi. Na kile chenye uko nacho peana kwa haraka. Namaanisha hivi. Kile kidogo uko nacho support ministry wenye wanahubiri ukweli. Si mnawajua?
Kweli.
Si lazima umpigie simu mwambie nitakutumia. La hasha. Wewe weka tu namba basi iende.
Iende.
Weka tu iende, atajua hii imetoka mahali fulani, amina, kazi iendelee. Na waonanga wanahangaika sana.
Sana.
Sana. Mimi nawafuatilianga wanahangaika sana. Na kila mahali wanaenda, unajua shetani yuko kila kijiji, eh? Lazima kuna mawe yanarushwa. Namaanisha nini? Sisemi mawe throw stone, no. Kuna maneno. Ndacha chuzi amekuwa Lodwar. Hapo niko na evidence. Wanasema kuwa huyu chenye tutafanya tutamsimamisha. Hajatumwa na conference, hajatumwa sijui na nini, lakini ni independent ministry, lakini anasumbua. Kanisa litaanguka. Hao ni watu wa nominal. Kanisa litafanya nini? Wamesahau kujua kuwa kanisa ni nini. Ndio nawaambia mahali penye tunaenda, ile ndume imewekwa jela. Wewe jione ni wewe uko huko mwenye anahubiri ukweli. Wewe jione ni wewe uko huko. Msishangilie vile nimeanza kuona sabato wameanza kushangilia. Wengine wameanza kusema ati sijui sasa watu watafunguka macho. Pole sana. Hiyo ni njia. Hiyo ni njia. Lazima shetani mwenyewe kwanza afanye kule ndiye apate wewe ya kufika mahali penye tuko. Mjiandae wapendwa. Mjiandae. Mimi penye nafanya kazi mimi siwahurumiangi. Nawaambianga straight to the point. Na nawaambianga tu hivi. Hakuna kanisa la kweli Jumapili, mwisho wa kunukuu. Japo mle kuna watu wa Mungu. Na nikisema hivyo sijasema kwa sababu mimi ni msabato, no. Na huwa nawaambia hivi. Katika sabato sio wote wa kweli, sio wote wa kweli. Huo ndio kweli. Hata sisi hapa ndani tukianza kuchunguzana sisi kwa sisi kuna kasoro. Kasoro moja nilisema sabato yenye ilipita. Waraka wa kwanza wa Timotheo 3:8 na kuendelea mpaka 12. Hiyo nilisema na nitarudia na kelele siachi nitapiga. Ndio, Ukinipiga nipige safi kabisa, nimeambia mimi ni chombo. Mkikosa kunipa chombo nisimame safi, nitakuwa pale nitasikiza. Lakini nikipata wa kweli, mimi nafanya nini? I'm joining them. Huo ndio kweli.
Nirudie Timotheo, mtumishi.
Rudia wa kwanza 8 mpaka 12. 3:8 mpaka 12. Hiyo kidogo kidogo, hiyo hatupapasi macho.
Timotheo wa kwanza 3.
Kama tumeamua ku preach the truth kidogo kidogo kidogo, msomaji, let us preach the truth the way it is.
Timotheo wa kwanza 3:8.
Tusiseme wengine pale nje na sisi humu ndani tuko namna gani? Hukumu inaanzia wapi?
Ndani kwa nyumba ya
Hapa ndio inaanzia, haianzii huko. Hukumu inaanzia tu wapi?
Kwa nyumba ya
Hapa ndani. Soma hilo andiko.
Nasema hivi, mstari ni ule wa 8.
Safi. Naam.
Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahimivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu,
Vivyo hivyo. Twende. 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 Naam. Twende. Naam.
wakiishika siri ya imani katika dhamira safi.
Twende. Naam.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi,
Twende. Kwanza wanajaribiwa, baadaye wafanye nini?
waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia.
Twende. Naam.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo. Point taken. Vivyo hivyo.
wake zao,
Wake safi, rudia.
vivyo hivyo wake zao
Naam. Ina maana shemasi lazima awe na nini?
awe na mke.
Tusipapase macho wapendwa, huu ndio kweli. Tusihubiri pale nje uchungu, huko kwetu tunahubiri rahisi. La hasha. Hiyo tukihubiri Isaya 39 mpaka 10 inatupata na tutaonekana kuwa waongo. Haya, tuendelee.
Vivyo hivyo na wake zao wawe wastahimivu, si wasingiziaji,
Ehe. Twende. Si wasingizi, yani borogarizi, si watu wa moshene,
watu wa kiasi, wa kiasi,
watu wakia nikikukanyaga, badala nikwambie pole, uone niambia pole. Sio nikikukanyaga ndio unasimama na mambo yako kwa kanisa. Uwe mtu wa kiasi. Yaani wewe ni kiasi kwa kila kitu. Hata nikija kwako tu hivi najua leo nimetoka kwa fulani. Mimi nina imani kubwa sana. Kuna watu humu ndani tukisema tunatembelea off guard, nakwambia mtalia. Mtasema na huyu ndio yule mwenye anakujanga kanisa kweli. Mbona kidogo uraji hauko sawa? Mbona kidogo kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Naongea by the way, na kama unafanya karekebisha. Kuna watu tu ukitembelea tu hapa ndani tu hivi, emergency, utapiga nduru. Kwanza ulaji, namba 2 uvaaji, namba 3 uongeaji kwa njia. Na mimi nikitaka kujua wewe ni mwana present truth, mwana old, sikutajia hapa ndani. Nipatane na wewe nje, ndio utajua wewe ni nani. Kuna mmoja wetu hapa ndani, mmoja wetu, simtaji jina, japo nitamfuata tu kisiri, ni mmoja wetu. Narudia tena, kuna mmoja wetu hapa ndani anaelewa nini kinaendelea, lakini mbaya zaidi, kila nikimkuta ni mwanadada, kila nikimkuta nampata amevalia vazi la kiume. Mimi huwa naudhika sana, lakini nasema anyway, tumeshahubiri, yeye ndiye anafanya nini? Yeye ndio mwamuzi. Ukiamua kubeba misumari kichwa, shauri yako. Ukweli tunajua uko wapi. Wacha nimalizie na 20:13 Walawi. 20:13 Walawi. Machukizo. 20:13 Walawi.
Inasema tena, mtu mume akilala pamoja na mtu mume
Naam. Mtu mmoja akilala pamoja na mtu safi.
mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Naam. Okay.
Juzi kiongozi wa Roman Catholic Pope Francis amesimama akasema, nadhani ni kauli ambayo iko kwa vichwa vingi, wapenzi wa jinsia moja wana haki ya kuwa na nini? Unajua haki ina maana nyingi. Wana haki ya kuwa na familia, na ndio kitu ambacho kimeshika leo hii mpaka mashuleni. Kwenye pitapita zangu kazini, kuna nyumba niliingia, nilipata kuna kadro kamekuwa draw, wamepewa kutoka shule, kako na rangi ya ushoga. Kwanza unajua vile niliingia tu hivi, vile niliona tu kwanza nilishtuka, lakini hawakujua nimenotice nini. Nikaangalia nikasema, shetani kweli, shetani hana huruma. Kama ameingilia mali na huyo hapo ndani, baba huyo anaenda kanisa. Mpaka nikajiuliza swali, kama mnataka kanisa, why do you allow these things to your house? Sababu mimi nilikuwa kazi zangu, nikasema anyway, huku nitakuvamia polepole, si kwa haraka. Nitakuvamia polepole. Ni vitoto vidogo lakini nitavivamia polepole. Lazima nitatumia hekima kuwafikia. Maana hicho ndio kitu ambacho kinaendelea shuleni sasa hivi kufunzwa. Alafu kuna shule lilifungwa, ngapi wanalijua? Kuna shule lilifungwa hapa Kenya sababu ya lesbianism. Ndio nimewaelezea kuna shule lilifungwa, lakini lilifungwa kwa mlango wa nyuma.
Wa nyuma.
Halikufungwa straight, lilifungwa kwa mlango wa nyuma. Maana jamaa Vatican amekohoa, na akikohoa lazima asikike kila nchi. Luka 21:28. 21:28. Mambo hayo.
Nasema
Naam.
basi mambo hayo
Mambo hayo yaanzapo kufanya nini?
yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Safi. So tujue ukombozi wetu umekaribia. Haya mauaji yenye mnaona yaliendelea sijui wapi, sijui wapi, ya kinyama, ya kinyama, hizi vitu zote zenye nimezitaja. Tulikuwa tukijua matukio yakitokea tu hivi, mambo yetu tujue nini kimekaribia. Rudia hilo fungu. Basi mambo yaanzapo kutokea,
Basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
safi, changamkeni, Tukavinue vichwa vyetu. Safi safi au vipi? Tuinue vichwa vyetu. Kuinua kichwa sio tunainua unaangalia juu tu hivi, la hasha. Yaani hapo inamaanisha omba. Tuombe. Ndio maana tuinue vichwa vyetu wapi? Vichwa vyetu juu. Tuombe. Unajua kuna mtu akisikia inua kichwa juu sasa atakuwa tu akiamka kila asubuhi anainua kichwa juu. Hiyo ina maana na tuombe. Samani yangu imeishia hapa na mbarikiwe.
Amina.
Na huwa nikimaliza huwa nawaambia hivi kila siku, tuzingatie afya. Hilo sichoki kusema. Tuzingatie nini? Shetani amefanya ukarabati. Shetani amefanya ukarabati katika vyakula. Tuzingatie afya wapendwa. Mbarikiwe.
Amina.